Kaunti ya Kisumu ni kwamba polisi katika kaunti ya Kisumu wameachilia watu 18 ambao walikamatwa kufuatia uvamizi wa benki ya Equity tawi la Angawa siku ya Jumatatu. 14 kati ya walioachiliwa ni wafanyakazi wa benki hiyo, ili hali wanne ni wateja, akiwemo mhadhiri wa chuo kikuu. Salilimo na taarifa hiyo.
Afisa wa upelelezi wa uhalifu katika kaunti ya Kisumu, Francis Wanjao, amesema watu 18 ambao walikuwa wamekamatwa siku ya Jumatatu baada ya wizi wa benki ya Equity Kisumu sasa wako huru. Hii ni baada ya kuandikisha taarifa na watatakiwa kuwa wakifika kituoni kila watakapohitajika. Wanjao amesema kuwa maafisa wa usalama watahifadhi simu zao ili kutumika katika uchunguzi zaidi. Katika video ya CCTV inaonyesha mshukiwa mmoja akizungumza na keshia akimkabidhi bahasha yenye barua iliyomwelekeza aweke noti za 1000 tu. Mshukiwa huyo pia anaonekana akimrushia mtungi wa gesi ya machozi kisha kutoa kofia na shati anapoondoka kwenye benki. Kutumia mkono wake anaonekana akitoka kuelekea benki ya barabara ya Oginga Odinga. Uvamizi huo ulitokea mwendo wa saa 5:30 na kuendelea kwa masaa 3. Salilimo, LookUp TV, Nairobi.
Naam, asante Salilimo.